Hii ni Ushindi Msalabani TV, Dar es Salaam, Tanzania.
Karibu, karibu mtazamaji wetu katika kipindi hiki cha Ushindi Msalabani TV, na hiki ni kipindi maalum ambacho huwa kinakujia kila wiki ya Jumanne, na ni kawaida yetu kukuletea mgeni kila inapofika Jumanne, ambapo anakuwa anaelezea historia ya maisha yake, kuokoka na mambo mbalimbali ambayo yanamfanya kwamba aweze kumtukuza Mungu. Karibu mchungaji, uweze kuelezea we ni nani?
Bwana Yesu asifiwe, wapendwa katika Yesu Kristo na wasalimu. Mimi jina langu naitwa Majaliwa Musa Baragomwa. Nimezaliwa Kigoma, lakini niko hapa ni mchungaji msaidizi wa kanisa la Ushindi Msalabani. Nina mke na watoto wawili.
Asante mchungaji.
Karibuni sana.
Asante mchungaji, pengine wangependa kujua kwamba kanisa la Ushindi Msalabani, kwa sababu kama tunavyojua ni kubwa, je, uko sehemu gani? Na wakitaka waje, wakitaka kwa ajili ya maombi na maombezi, wanaweza wakawapata sehemu gani?
Kanisa la Ushindi Msalabani liko Dar es Salaam, Kigamboni. Ukifika Kigamboni feri unapanda mabasi ya kuja Mji Mwema. Ukishuka Mji Mwema kuna sehemu panaitwa Kikikaka. Ukifika pale Mji Mwema tu sheli, kuna kibao kinakuelekeza sehemu ya kuja kanisa liliko. Linaitwa Ushindi Msalabani. Na kwa maombi tunaombea mtu mmoja mmoja siku ya Jumatano. Kila anayehitaji, hatubagui dini wala rangi. Sisi maombi yetu ni bure. Tunawakaribisha sana na wengi wamepona kupitia hayo maombi.
Amina. Karibu sana mtazamaji, uweze kujumuika nasi. Mungu yuko mahali hapa na anazidi kutenda mambo makubwa. Watu wanataka pia kujua kwamba historia yako, chimbuko la Mchungaji Majaliwa Lameck, chimbuko lako.
Yeah. Kama nilivyoanza kueleza kwamba mimi nimezaliwa katika mkoa wa Kigoma na chimbuko langu mimi wazazi wangu walikuwa Waislamu. Baba yetu alizaa watoto 10. Katika watoto 10 mimi ni mtoto wa 4 katika kuzaliwa kwetu. Lakini nimezaliwa ndani ya Uislamu, nimekulia ndani ya Uislamu, imani ya baba yangu ilikuwa Uislamu. Lakini kadri tulivyokuwa tunaenda, mimi nilikuwa mbishi sana kuokoka. Na baba yangu alikuwa mganga wa kienyeji. Kuna vitu vingi nilikuwa namsaidia, kuna vitu vingi nilikuwa najua, wala usingeniambia habari za Yesu, usingeniambia habari za kitu chochote kinachohusiana na Yesu. Kwa hiyo mimi nilikuwa najua, nilikuwa namjua Muhammad na najua anaweza mambo yote. Kwa hiyo kwa ukubwa na imani niliyolelewa nikakuwa, ilikuwa imani ya Kiislamu.
Okay, nashukuru sana mchungaji. Mchungaji anatueleza kwamba hakuwa Mkristo tangu chimbuko lake. Hii inaonekana kwamba kuna jambo ambalo lilimfanya kwamba likamvutia mpaka leo hii tunamwona ni mchungaji wa kanisa kubwa kabisa la Ushindi Msalabani duniani. Kwa hiyo tungependa na hata mwenyewe ningependa kujua kwamba wakati uko nyumbani, bila shaka babako na familia walikuwa ni imani hiyo hapo ya Kiislamu, lakini pia alikuwa ni mganga. Je, unaweza ukatudokezea baadhi ya vitu ambavyo umewahi kuvishuhudia na ambavyo umewahi kushiriki katika kumsaidia baba?
Ya, nimeshiriki vingi na nimeshuhudia vingi kwa habari kama ya kurudisha nyota za wanawake au mtu anayetaka biashara. Tulikuwa tunachukua dumu, tunaweka maji, tunaenda kuwaosha wanawake sehemu ambayo unamchukua mwanamke unamwambia twende njia panda, tunaenda njia panda, nakaa katikati, unaweka pesa kwenye dumu, unamuogesha, unamsafisha nyota ili aweze kupata kila anachohitaji. Na ni vitu vingi sana nilivyokuwa naviona vinaenda. Wengine walikuwa wanakuja wanasema sisi tunashukuru sana, lakini pia kuna wengine walikuwa wanakuja tunawapima, tunawaambia unaumwa, kumbe alikuwa anaumwa kichwa, tunampa panado, ana meza, anaondoka, anatupa hela. Kwa hiyo kwa macho nimeshuhudia vingi na kwa kutenda nimetenda vingi. Kwa habari nilipokuwa kipindi hicho mimi ni Muislamu namsaidia baba yangu.
Sawa mchungaji. Kwa hiyo hapo sasa ningependa kujua vizuri kwenye kufanya hizo kazi hizo za kiganga. Kwenye issue hapo ya kurudisha nyota za watu. Je, watu walikuwa wanafanikiwa kweli?
Ya, vinatokana na imani ya mtu alionayo. Saa nyingine hufanikiwi, saa nyingine tunaangalia jinsi wewe mwenyewe ulivyo, tunapiga hesabu ya biashara yako, tunaona kwamba wewe ulitakiwa ufanikiwe, ili ufanikiwe unatakiwa uache hiki na hiki na hiki. Sasa kama ni marafiki, tunakwambia yule rafiki ni mbaya, ukiachana naye unafanikiwa. Kumbe ilikuwa ni njia ya kufanikiwa kwako. Kwa hiyo kuna wengine walikuwa wanarudisha kwamba tumefanikiwa, na wengine hawarudishi. Tukisha kuona wewe uko vibaya, tunakupa kitu ambacho wewe huwezi kufanya. Yaani tunakupa sharti ambalo ni ngumu, huwezi kulifanya. Kwa hiyo ukienda vikashindikana ukarudi, tunakwambia umekosea mwenyewe. Kwa habari ya namna hiyo lazima tupe pesa, kwa sababu makosa ni ya kwako mwenyewe.
Okay. Kwa hapo tunajifunza pia kwamba shetani ni baba wa uongo, inajithibitisha kabisa.
Yeah.
Kwamba mtu anakuwa ni mvivu, anaenda kule anapewa dawa kidogo, anaambiwa kafanye kazi kwa bidii, bila shaka anafanikiwa, lakini anashindwa kujua kwamba ni kwa sababu alikuwa mvivu ndio maana alikuwa afanikiwi.
Yes. Na lazima mtu yeyote ambaye ni mvivu anatafuta njia rahisi ya kupata pesa. Kwa hiyo kwetu sisi tunaamini ukiua lazima utapata, ukimwaga damu lazima utapata. Kwa hiyo ili sisi uweze kuishi wewe lazima utende dhambi kubwa ambayo inakusababisha sisi tukupe na uwe wetu. Kwa hiyo tunakuvuta kwa namna hiyo, wewe ndio unayeua. Ndio maana unakuta watu wengine wanaua watoto, wanaua wake, wanaua mama zao, wanaua baba zao, lengo lao wapate mali. Lakini wakati unapoua unapunguziwa miaka ya kuishi. Unaweza ukafa kifo ambacho hujatarajia. Ni kwa vile tumekupa namna unavyoweza kuishi. Kama ulikuwa unaishi miaka 50, tunakupunguzia miaka 10 au miaka 15 kwa ajili ya kufaidi yale maisha ya duniani. Hicho ndo tulikuwa tunafanya.
Sasa hapo mlikuwa mnawezaje kujua kwamba huyu mtu anatakiwa aishi miaka kadhaa na mnafanyaje kumpunguzia?
Ya, kila mmoja aliyezaliwa huwaga na kuwa na nyota ya kuzaliwa. Ile nyota inaonekana kabla hujazaliwa. Kuna vipimo tunaona kabla wewe hujazaliwa, na ile ndio tunayoishika kwamba maisha yako yakoje baadaye. Tukikufunga tunajua utatutafuta. Kwa hiyo kama tushakufunga tumboni, ukija kwetu tunajua ni namna ya kukupa ili wewe ulizike. Lakini wakati unalizika lazima urudishe kwetu. Kwa hiyo kuna vitu tunaweza tukakuagiza tuletee, usipoleta si ndio tunakuua, ili uende kumalizia maisha mengine huku tuliko, utusaidie na sisi kazi.
Ambao kwa majina mengine ndio mnakuwa wanaitwa misukule.
Yeah.
Semi kama mnavyoona mpenzi mtazamaji, ni story ambayo inavutia sana, kwa sababu hata Biblia inasema kwamba msiache kuzijua fikra za adui. Kwa hiyo tunazidi kupata ujuzi na weledi wa namna ambavyo huko adui anakuwa anapigana na watu wa Mungu. Kwa hiyo mchungaji, sasa katika imani hiyo na mazingira uliyokulia, nadhani imekuwa ni ngumu sana leo hii kuja kusikia kwamba wewe ni mchungaji wa kanisa la Ushindi Msalabani, tena ni mchungaji msaidizi, kuhani msaidizi. Imewezekanaje kana? Hebu tuelezee safari yako ya wokovu.
Kwa kweli safari yangu ya wokovu ilikuwa ngumu sana, kwa maana nilikuwa naamini kwamba hakuna Mungu kama ninayemwamini mimi. Ukiniambia Yesu nilikuwa naona umepotea, kwa sababu nilikuwa naamini katika vitu vinavyoonekana. Wewe unaniaminisha katika kitu ambacho hakionekani. Kwa hiyo walikuwepo walokole wengi ambao walikuwa wanakuja kunishuhudia, wengi tu. Kwa hiyo katika wale walokole waliokuwa wanakuja kunishuhudia wengi, saa nyingine unawaona na wao usiku wanakuja. Kwa hiyo katika wale walikuwa wananipa position ya kwamba mimi siwezi kuokoka. Kwa hiyo nilikuwa nawakatalia, wananipa neno la Mungu ni hili na hili, na washangaa kabisa.
Kwa hiyo inakuwa kama ambavyo Yesu alikuwa anawaambia Mafarisayo kwamba mnawazuia watu kwenda mbinguni na nyie hamwendi.
Yeah.
Na kuna walokole wa namna hiyo ambao walikuwa wanakuja.
Ndio.
Unamuona ni mlokole, anakuambia mimi ni mlokole na kuhubiri, lakini usiku anakuja kutafuta dawa. Sasa anakuambia uende wapi? Yaani niende wapi? Kwa hiyo mimi ndio nilikuwa nawaambia njoni kwangu, kwa maana kwangu mimi nawapa na kitu kinaonekana. Sasa mnaniita niende wapi? Lakini kwa kadi nilivyokuwa naenda, kuna dogo mmoja akawa ananiandikia. Kipindi hicho mimi nasoma Qur'ani, ananiandikia maneno ya Mungu, Bwana njoo kwa Yesu kuna nini, na mimi namjibu kwa Qur'ani. Kila kiniandikia na mimi namjibu, na mimi namjibu. Lakini siwezi kuamini niliokokaje, kwamba niliitwaje mpaka nikaamini kwamba Yesu anaweza. Kwa maana ulitokea ugonjwa kwa kaka yangu. Ule ugonjwa ulimfanya nikautibu mimi ukashindikana. Baba katibu ukashindikana. Tukaenda kwa waganga wa kienyeji na wao ambao ni wakubwa zetu kwenye lenki, na wao wakashindwa. Ikabidi wamwambie kaka yangu na yeye awe mganga wa kienyeji. Yeye alikuwa ni Muislamu ambaye hasali, akaukataa uganga wa kienyeji. Alivyokataa uganga wa kienyeji, tukaenda kwa mganga mkubwa, tukapeleka kila alichokuwa nataka, tukanunua. Lakini yeye kaka yangu akasema mimi sitaki uganga wa kienyeji. Kwa hiyo tukamwambia kama hutaki uganga wa kienyeji unataka nini? Basi ufe tukuue. Akasema yani potelea mbali, bora nife kuliko mimi kuwa mganga wa kienyeji. Kwa hiyo baadaye tumemtibisha, hela zetu zikawa zimefanyaje, zimeisha. Akaamua moyoni mwake kusema mimi naenda kuokoka. Kwa vile imani yangu ilikuwa ni kubwa, nikamwambia ukiokoka mimi nitakuua. Akasema potelea mbali. Akaenda kwenye mkutano. Alivyoenda kwenye mkutano akaitwa mbele, wakamuombea, mapepo yakapiga kelele, yakasema tuliona kwenye moyo wako kuna vitu viwili, kuna roho mbili, nyeusi na nyeupe. Sisi tukakaa kwenye roho ya nyeusi. Tulipokaa hapo tulijua hutatukubali. Kwa hiyo yale mapepo yakaongea mambo mengi. Alipokuja nyumbani akatusimulia, akasema nataka dawa zote za ndani nizichome moto. Tukamfukuza, tukamwambia toka.
Hapo wewe bado na hapo ambao mlimfukuza ilikuwa wewe baba bila shaka.
Yes. Nilikuwa mimi kipindi hicho baba alikuwa amesafiri ameenda kutibu Mwanza. Nimebaki mimi, na mimi ndo nilikuwa naaminika kwenye nyumba na mama yangu. Wote tulikuwa Waislamu.
Basi mchungaji, nadhani tuishie hapo kwa leo, kwamba tumeona tumejifunza mambo mbalimbali kwamba shetani anatumia saa nyingine uongo, anatumia yani udhaifu wako ndo huo huo anakuwa anautumia kama fursa ya yeye kukudanganya.
Yeah.
Na unafanikiwa kwa nguvu zako, kwa jitihada zako bila ya wewe kujua. Lakini bado pia kunakuwa kuna adhabu ya kwenda pia kuwatumikia pale ambapo unakuwa umekosea masharti. Lakini tunaona kwamba kwa Mungu tuna neema. Neema ambayo unafanya dhambi lakini ukimrejea Mungu kwa moyo wa mnyofu unazidi, Mungu anakutakasa na anakufanya upya.
Yes.
Mpenzi mtazamaji, na kushukuru kwa kuweza kuwa nasi katika awamu hii ya kwanza au sehemu hii ya kwanza ya ushuhuda wa Mchungaji Majaliwa Baragumu. Tutakukaribisha tena wiki ijayo katika sehemu ya pili. Kumbuka tumeishia kwamba kaka yake alienda kuokoka. Alivyookoka akawa amerudi anataka achome dawa zote za uganga. Kumbuka nyumba yote ilikuwa ni ya imani ya Kiislamu. Sasa je, ni nini ambacho kiliendelea? Karibu, usiache kufuatilia, pia bonyeza alama ya subscribe na Mungu akubariki. Asante.